Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News 24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Kwa hiyo nasaha zangu ndizo kwamba leo tubakie kuwa watulivu na ni watu wenye kuhakikisha kwamba tunaishi kwa nidhamu na heshima bila kufanya maasi. Kila mmoja ajichunge, usiharibu amali yako hii. Huku mwisho mwisho ndio kubaya sana huku. Unafikia huku mwisho unaharibu, unaharibu mpaka kule mwanzo. Mimi nasemaga mfano wangu mzuri na urudia kila siku. Mtu akiswali vizuri sala yake yote, halafu kabla ya kutoa salamu wakati alikuwa na udhu, swala ipo imeharibika. Sasa hapa tuko mwisho mzee. Hakikisha leo uko vizuri, unaishi katika mazingira mazuri. Wito wetu ni ule ule. Kwanza ni kuhakikisha kwamba misikiti yetu inabakia kuwa tulivu, hakuna fujo ndani ya misikiti. Watu wasali kwa amani na utulivu. Hata kama wewe umebahatika kuingia msikitini mle, halafu umesoma vizuri, umemaliza Misri huko, umemaliza Saudia, umemaliza Sudani, tulia. Ikifika zamu yako na wewe utapewa, usilete fujo. Oh, huyu hajui sana. Si tunataka mtu anaweza kusoma alhamdulillah vizuri tu basi, hatuna shida. Tulia. Wengine wanafanya mipango, wanakwenda kuchukua misikiti ya watu kwa dhulma. Kuna uvamizi wa misikiti unatokea mkoani kwetu hapa. Acheni wale watu ambao wanavamia misikiti, acheni. Unakuja kwa mipango tu kidogo, tap, ameshaingia msikitini, mnamwona mwepesi mwepesi, nani wanaanzaga mbali tayari, unasikia anakuwa anapiga adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, mashaallah, kijana huyu. Usikia kingine, unasikia anakimu, siku kijichanganya, unasikia stawa tajiri, anapiga sala, napiga humo mzee minagma ya hatari, anazama huyu ndio imam bwana, huyu jamaa kila siku wala mnasharaha wala firia, bwana huyu ndio sawa sawa. Mkikaa tu kidogo mnasikia kunuti hamna. Fungua futa kunuti wenyewe, hii mnapotea wenyewe. Nasema hii haina dalili. Hata mambo ya kunuti hapa nani kasema? Hii haramu, toa. Na hii imekaa mle ni Mwaina Kapota. Lete dalili mzee ya kunuti kimya. Sisi mmoja amemfukuza katika kijana kaingia pale sasa hii hamna, katoa kunuti. Toa. Unatoa sasa hii haimo. Haimo toka zamani, mashehe zetu wako hapa tunasoma. Sasa haimo. Una dalili mzee? La. Wapi? Nimeondoka. Na ndio mambo tunafanyaga sisi. Sio ndio wazee wetu. Toka kwa watu wa Bwana Mtume. Kunuti ni ibada ilikuwa inafanywa na Mtume. Sio kama ni jambo limezushwa, lakini zinafutwa humu kwamba toa kunuti hapa. Na sisi hatuwezi kukaa kimya kwa sababu hii ni haki. Tukikaa kimya sisi tutaulizwa na Mungu kwamba kwa nini hamkusema watu wanaondoa kunuti? Mara bismillah hakuna. Kwa nini unakaa kimya? Sema. Unasema Mungu anajua kwamba walisema hawa. Sasa wale wazee hawana hoja maskini. Sasa tuache tu. Mzee mmoja akafikiri, akamwambia twende polisi. Twende polisi. Basi wakaenda polisi mpaka kwa mkuu wa kituo Steven sijui nani. Nini mzee, sisi bwana kunuti yetu msikitini imeondolewa. Nani kaondoa? Yuko imamu pale, mtu mbaya sana. Mkamateni huyu. Akaenda kukamatwa imamu. Akaletwa mpaka msikitini, mpaka polisi. Wewe ndio imamu pale. Kabla hatujazungumza chochote, polisi anamwambia, kabla hatujasema chochote, rudisha kunuti ya watu hapa. Rudisha kunuti ya watu hapa. Mzee, kunuti ni dua, sio chombo cha kubeba. Sasa lazima sisi tukatae, jamani, sisi tukisali kunuti tunapiga salati al-fajr. Tukisoma salati al-isha, magharibi, alfajiri, bismillah tunapiga kwa sauti. Lazima. Ndio utaratibu wetu. Sasa kuleta haya mambo mengine mnaleta fujo. Nyie sema kwamba sisi tunafuata madhehebu nyingine.
Mnafuata madhehebu mna. Sisi hapa ni Sunni wal Jamaa ash-Shafi'i. Sunni wal Jamaa ash-Shafi'i ndio madhehebu yetu. Kwa hiyo tunataka utulivu kwenye misikiti, uwe salama, ili miji yetu iwe shwari, hakuna fujo, hakuna ugomvi, hakuna mapambano. Kama wewe ni bingwa sana, kaanzishe msikiti wako, kajenge tu, kuna shida gani? Ardhi ziko mbele ile hapa nchini kwetu. Kwa sababu nia yetu sisi ni kusimamia amani, kusimamia utulivu, kusimamia haki, ili tuweze kuishi kwa usalama. Kinyume chake itakuwa mtulazimishe na sisi tuanze kufanya mambo yasiyofaa, jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Lakini la mwisho kabisa kabisa, sio kwa umuhimu mkubwa, lakini kwa ubora wake na uzito wake, ni haya aliyosema khatibu wetu hapa kuhusu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hichi cha mwaka mmoja, mama huyu amefanya kazi kubwa sana. Yote ni mashahidi kuhusu kazi anazofanya, kuhusu ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa shule, ujenzi wa miundombinu, umefahamu. Na sasa hivi watoto wengi wanaingia shuleni, watoto wamekuwa ni wengi zaidi, idadi ya watoto wanasoma shule zenyewe wanasoma bure. Sasa lazima atiwe moyo. Bwana Mtume amesema, man atakum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mtu yeyote akiwafanyieni jambo zuri la wema, mlipeni, mlipeni kwamba amefanya jambo zuri, na kama mmeshindwa kumlipa basi muombeeni dua. Sasa sisi hatuna cha kumlipa. Wewe unaweza kumlipa rais wetu? Ana mshahara mkubwa, ametoa facility za kirahisi rahisi zile, umefahamu, ana walinzi. Kwanza kumfikia inataka mipango. Ukiona mtu anamfikia rais ujue ni mguruguru, sio rahisi. Unafika wapi? Ni watu wana process na kubwa mno kwenda kufikia. Sasa sisi njia nyepesi kwa sisi ni kuombea dua kwa Mungu, na dua nzuri umwombee dua mtu wakati hayupo, au sio? Ukimwambia mtu wakati hayupo dua inakuwa ina maana zaidi kuliko kumwombea dua wakati yeye mwenyewe yupo. Sasa mimi naona huyu mwamba huyu, hii dua mbona imekuwa kuna mipango hapa, wewe piga wakati hayupo, na inajibiwa dua ya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri tumuombee sana dua, sio hapa tu, lakini katika maeneo yetu yote, kwa sababu ziko sauti za watu wengine wanahisi kwamba labda hafanyi kazi inavyopasa. Anafanya kazi nzuri. Kuna watu wamekuwa wakimlaumu kwamba anakopa kopa hela sana, lakini mwenyewe kasema hii nchi toka uhuru watu wanakopa kwenda mbele, watu wanakopa tu, wanakopa tu, wanakopa. Wengine wamekopa mpaka kwa siri, lakini akikopa anasema na faida unaiona. Tumeambiwa hapa amekwenda Marekani juzi, amekuja na mikataba ya matrilioni ya hela za Kitanzania. Sasa huyu mama anafanya kazi nzuri. Alafu adabu ni kumheshimu kiongozi wako. Ukishampa baya mtu kwamba bwana wewe ndo rais wa nchi yangu, tumekukubali, mtii. Kuleta tatu maneno maneno hivi ni shetani. Wanasema ukimwona mtu anamwasi amiri wake, mtawala wake, basi mjue huyo analetea fitina. Hukumu yake wadribu unuqa, pigeni shingo lake lile kule mbali. Kwa hiyo nimesema niseme haya pia kuonyesha kwamba sisi tunamunga mkono huyu mkubwa. Umefahamu? Unakuwa unafutiwa dhambi zako zote. Tena ukifunga Ramadhani alafu atba'ta bi siti min Shawwal, ukaja ukaongezea na siti min Shawwal, siku sita. Sema man swama Ramadhana wa atba'ahu bi siti min Shawwal kana lahu kasaimi dahri. Kuna riwaya nyingine kasaimi sana. Ukifunga mwezi wa Ramadhani alafu ukaja ukafunga tena zile siku sita za Shawwal kuanzia kesho, na mimi nashauri kesho mwanze kufunga. Kuna watu sasa, unajua ukaanza kuzoeazoea kula alafu nafunga mwisho ndio inakuwa na ajira. Hamna ajira siku yoyote, lakini anza kesho. Watu wengi wanasema mimi nitafunga mwisho mwisho, wanapitilizaga, au sivyo?